Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kuwasalimieni maamkizi ya watu wa peponi, wapenzi watukufu, leo nina furaha alhamdulillah, furaha yangu isiyokuwa na kifani kwa sababu mwaniombea dua. Alhamdulillah, Mungu na nyie awajaze kheri. Kwenye komenti zenu napitia hizo komenti, naona mwaniombea dua Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na mimi nasema amin thumma amin thumma amin, kwa sababu dua ya mmoja wenu dua huwa ukubalika, na Allah shasema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, waja wanaponiomba huwajibu dua, na nyinyi mnachoniombea nasema thumma amin thumma amin, kisha amin kisha amin, Mungu akubali. Wapenzi watukufu, watu wananilaumu kidogo, sio sana, wananilaumu kidogo, lakini si lawama, wengine ushauri, wengine wanakasirika, lakini watukufu wa Islam tusikasirike. Mwingine analaumu, lakini tusilaumu. Wanasema Maalim Shabani, mbona vipindi vyenyewe unakata vifupi vifupi? Yaani unataka kipindi kiwe kirefu. Mimi hapa na kontroliwa tu kama remote hapa. Yaani naendeshwa baba, na kipindi hichi kinatakiwa kifanye hivi, kwa sababu hichi tunachochukulia ni chombo. Mwendeshaji wa hiki chombo anachokiendesha ndio yeye anani control, ananiambia dakika hizi hapa unatakiwa ustop, dakika hizi unatakiwa uendelee. Sina ujanja mimi, mara nyingine naibia kipindi hivi. Muongozaji wangu wa vipindi Sheikh Mungia ananiambia ni dakika 10 tu iwe tayari, lakini mimi huwa naibia mpaka dakika 12 mpaka 14 mpaka 15. Tusameane kwa hilo, tustaamiliane insha Allahu taala. Lakini walionishauri kwa kheri na wamenipa na tumeyapokea ushauri wenu insha Allahu taala, mimi nitalifikisha kwa mwongozaji wa vipindi hivi, tutakuwa tunakwenda kidogo masaa, lakini si mbaya, tumeamua kufupisha fupisha, alimradi tuwe tunakwenda part 1 part 2, ili pia upatikane umakini na watu pia tusiwachoshe sana katika kusikiliza. Alhamdulillah. Wapenzi watukufu, katika kipindi kilichopita tuliishia hivi: watu wanaoingia uchawini, sababu zinazowapelekea waingie kwenye uchawi na ushirikina, tukaeleza. Na kuna watu wanaingizwa kwa lazima, wao wenyewe hawahitaji, ila wanaingizwa. Wanaingizwa ingizwa aje? Hapo ndipo penye pointi. Na je, akishaingizwa huyo mtu katika huo ushirikina mle ndani, ndio akashajikuta sasa kashaingizwa, yupo uchawini. Je, uwezekano wa kutoka upo au haupo? Na kama upo, anatoka tokaje? Na je, akishatoka sasa yuko uraiani, sio mchawi tena. Je, wachawi ili wasimdhuru anajilindaje? Ndugu yangu mtazamaji, mada ni moto kweli kweli na ni ngumu hii mada kuihadithia na kuielezea, lakini twajitahidi kwa ajili ya Allah Rabbu Jalla Jalaluhu. Yani anaingizwa ingizwaje? Na akishaingia, je, uwezekano wa kutoka upo au haupo? Utakuja kujua huko mbele. Na je, akitoka, je, ulinzi anapateje ili wachawi wasimdhuru? Mshanifahamu vizuri? Watukufu wa Islamu, nitegeni sikio kwa umakini ili tupate kukamilisha kipindi chetu hichi. Na usiache kusubscribe mpenzi mtazamaji, na kufuatilia ile gurudumu mpaka mwisho ili ufaidike nalo. Na mwisho kabisa tutakuja kueleza dalili. Je, dalili hizi zitakapojitokeza ujijue tayari unapelekwa uchawini. Umeshanifahamu vizuri? Na je, ujijue kwamba mimi nipo uchawini au simo? Uko mbele tutakuja kujua. Wapenzi watukufu, mtu anaingizwaje uchawini? Hapo ndipo napotaka unitegee sikio vizuri, na unitegee sikio kwa umakini, na unitegee sikio la moyo, sio sikio la macho. Mwingine anaweza kanaangalia hivi, lakini akitoka hapa hamna alichokichukua. Wapenzi watukufu, jambo la kwanza, mtu akitaka kuingizwa uchawini, kwanza anatupiwa majini ya kishetani. Anatupiwa shetani wa kijini katika mwili wake. Ndio maana kuna baadhi ya watu hawaishiwi maradhi, yaani muda wote yuaumwa tu, kutoka hivi anaumwa, hivi anaumwa, hivi anaumwa. Yule jini anapotumwa katika mwili wako, anakuja kukutengeneza wewe kiwiliwili chako, kutengeneza nafsi yako, kutengeneza saikolojia yako ya akili ihame kwenye hali ya ubinadamu ili ihamie katika hali ya uchawi, kwa sababu mchawi sio binadamu wa kawaida. Mchawi sio binadamu wa kawaida. Kwa mujibu wa hili, kwa nini anatumwa jini kwako? Ili aanze kukuelekeza haya majambo, na kuna baadhi ya vitu atakufundisha huyu jini wa kishetani wewe. Sasa hapa ikitokea wewe mwenyewe ni hasidi, roho mbaya, basi mtu akitumilizwa yule jini tu na yule roho yake mbaya, basi yeye mwenyewe kwanza anaona kashapata jambo, anafurahi. Mshanifahamu vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Nabii Suleimani hakukufuru, ila mashetani wao ndio wamekufuru. Kufuru yao ni nini? Yuallimuna an-nasa as-sihra, wanawafundisha wanadamu uchawi. Kumbe uchawi wenyewe pia unatokana na majini ya kishetani. Sasa ili mtu atiwe sasa uchawini, mfano kwamba mamako anataka akutie uchawini, au babako anataka akutie uchawini, shangazi yako anataka akutie uchawini, au jirani yako anataka akutie uchawini, au mtu yoyote anataka kukutia uchawini, jambo la kwanza anakutumilizia jini. Shetani wa kijini anamtuma katika mwili wako. Akishamtia yule shetani akawa sana sana unamtumia shetani huyu maarufu sana, anaitwa Cheketu, shetani wa kichawi huyu. Cheketu ni shetani wa kichawi, ndio anatumilizwa sasa kwako, anakuvaa katika mwili wako. Baada ya hapo sasa huyu shetani wa kijini anakuwa anakucontrol wewe katika mwili wako, anakucontrol. Yani unaweza ukamkuta mtu anaumwa, mfano mtu si anaumwa, au ukakuta mtu mathalan kafikwa na tatizo zito, we moyo wako ukawa wala haushtuki, yani unaona tu kitu cha kawaida tu. Tena mara nyingi unafurahi, bora tu aumwe tu yule bwana, bora tu kadha. Mshanifahamu vizuri? Tayari shetani wa kijini kashatumilizwa kwako. Baada ya hapo akishatumilizwa yule shetani wa kijini, sasa anaanza kukucontrol katika majambo mbalimbali. Kwanza anakufuta katika maendeleo, yale maendeleo unakuwa hauna. Yaani maendeleo yale unakuwa hauna, ukifanya hili linafeli, ukifanya hiki kinafeli, ukifanya hiki hakiwi, ukifanya hiki hakiwi, ukifanya hiki hakiwi. Unakuwa mtu mwenye kukata tamaa. Si hivyo tu, shetani huyu wa kichawi anachokifanya akishaingia, wanachokifanya hawa wachawi au huyu mchawi anayetaka, mfano ndo kapewa kazi, mathalan mamako mchawi, babako mchawi, au ndugu yako yote ni mchawi, anataka kukuingiza uchawini. Kinachotokea ina maana yule anapewa kazi adili na wewe ili umrithishe ule uchawi. Sasa wewe wakishamtuma huyu shetani wa kijini akakuingia katika mwili wako, anaanza sasa kukutoa usiku pasina wewe kutambua. Yaani wewe unatolewa usiku mwenye habari hauna. Unajikuta ghafla mara uko sehemu shambani, unakuta watu wanalima, inakuwa ni misukule ile inalima. Wewe unawaona watu wanalima, mara unatolewa unajikuta sehemu kuna watu, mara unatolewa unajikuta upo makaburini. Wanakuanzia shay'an fa shay'a. Wewe mwenyewe utaanza kusema, mimi mbona ghafla, mbona nimejikuta Naanza kuota ndoto za makaburini, naota watu waliokufa, naota kama nakula nyama. Na hapa kidogo ni kinukta hapa, kuota kula nyama. Kuna ndoto ukiziota usingizini, ndoto hizo ni kweli. Yaani ukiota unakula nyama, ukiota unakula chakula, ukiota upo kwenye mkusanyiko wa watu mkubwa mara kwa mara, basi ujue unakusanyika kweli. Na ukijiota unakula nyama, ujue unalishwa nyama kweli. Na ukijiota unakula chakula, ujue kuna vitu unalishwa kweli, si urongo. Yaani hizi ni ndoto za kichawi, unaanza kuoteshwa na kufa. Pale unakuwa uko kweli katika jambo lao, ila kwa sababu akili zako ziko changa, wanaweza wakakuingiza automatically kawaida, ukaja ukatoa siri. Ndio maana wanakuchukua shay'an fa shay'a, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo. Kwanza wanakutoa, wanakupeleka mji mmoja hadi mji mwingine, unajiota wewe mtu unaishi mathalan labda Arusha, unaweza ukajiota uko Moshi, unaweza ukajiota upo Dar, unaweza ukajiota upo Marekani, ukajiota uko shambani. Jambo la pili, nafsi ile ambayo yenyewe haitaki kuingia uchawini, ila inatolewa kwa lazima, utakuwa unaota unagombana na watu katika usingizi, yani unagombana nao, nafsi yako mwenyewe haitaki. Na sana hii ni wale watu ambao wanafanya ibada, wanafanya adhkari, wanamsalia Mtume sana, wanasoma Qur'ani. Sasa ametupiwa jini huyu wa kichawi, lakini yeye nafsi yake haitaki na anapambana ili atoke, ili ile hali imtoke, ndio anajikuta mara anaota anagombana na watu usingizini, aidha watu wanaowajua au asiowajua, au anaweza kagombana na watu lakini asiwajue ni watu sampuli gani. Ujijue hiyo ni safari sasa unapelekwa uchawini hiyo. Sehemu ya pili utaoteshwa wewe mara umebeba maiti. Ukioteshwa unaoteshwa umebeba maiti, basi ujijue ndugu yangu, huo ni msafara special, wanakuchukua shay'an fa shay'an. Mara nyingine utakuta unaoteshwa upo kwenye mkusanyiko wa watu eneo, yani mnacheza labda ngoma au mnafanya kitu fulani, kitu ambacho kile mnachokifanya unajikuta kabisa kwamba mimi hapa ninacheza, hapa nafanya kitu fulani. Jua wazi ndugu yangu mtazamaji, hiyo ni safari ya kupelekwa uchawini, shawifa. Ukijikuta unakwenda makaburini, yani wewe muda wote uko makaburini, makaburini, ndoto za makaburini, aidha unapita kwenye makaburi au unakwenda kwenye makaburi, ujue hiyo ni safari ya kupelekwa uchawini. Ukijikuta mnakula nyama ya mtu, ujue safari unapelekwa uchawini, unapewa mazoezi. Sasa wanakufanyisha haya mazoezi kidogo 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 kidogo, leo naota hiki, leo naota hiki, leo naota hiki, leo naota hiki, leo naota hiki. Siku ya siku sasa wanakufanya nusu kaputi wale wachawi. Wanakufanya yani kwamba nusu uko usingizini, nusu unajikuta kama uko hadhir, alafu unaweza ukajikuta upo kwenye zile sehemu unazoziotaga. Unajua nusu kama nilikuwa najielewa, nusu kama nilikuwa nimelala, lakini najiota kwamba nipo sehemu nakula nyama, najiota kama niko kaburi, lakini kama vile niko kama najitambua. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, hili ujue ni safari tayari unavutwa hapo. Yaani ndo hii unaingizwa wewe mwenyewe hali ya kuwa hutaki kile kitu, lakini waingizwa. Baada ya hapo, ndugu yangu mtazamaji, utajikuta siku umekuja na ndoto ya mkanganyiko. Hivyo lile tukio lililotokea usiku jana, ile ilikuwa ni kweli niko macho au nilikuwa nimeota? Mbona kama nimeota kitu fulani fulani fulani, lakini kama sasa sielewi niko usingizini au nimeota. Yaani ile ndoto inakuja isiyoeleweka. Yaani nusu muktasari yale mambo, wale watu unawajua na unawafahamu, nimekuta fulani, nimekuta fulani ananifanyia hivi, lakini sio nilikuwa kwenye ndoto, lakini nilikuwa live, mbona kama nilikuwa live. Ndugu yangu mtazamaji, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, shangazi yangu, mjomba wangu, na we Muislamu mwenzangu, na hata wewe usiokuwa Muislamu, upo katika dini nyingine, ujijue hiyo ni safari unapelekwa uchawini. Fanya haraka sana hapo shekhe, himma. Sasa ukishafika kwenye kitengo hiki, mara nyingine unajikuta sasa unataka kujisaidia, unakuta mtu anatoka sasa anakwenda kwa mganga wa kishirikina kwa mandoto haya mabaya mabaya anayoota. Sasa kule anapokwenda, kumbe mganga mwenyewe ni mchawi kama wachawi wale wanayemtaka. Huenda saa nyingine ndio kampuni moja, wakifika kule ndio washakumaliza kabisa, anakuchanja chanja, anakupachika hiki, anakupachika hiki, shughuli imeisha. Sasa siku miongoni mwa masiku unajikuta vup, uko live Ndani wanakwambia marufuku kutaja na kusema chochote. Hapa tayari tushaingia, uko na sisi, marufuku. Leo ukirudi usiku, asubuhi ukiamka, koma kumwadisia mtu ulichokikuta hapa. Subhanal Malikil Quddus. Yani wamekuchukua kwenye ndoto taratibu taratibu, siku unajikuta kama ndoto, uko hadhiri, kama vile uko macho, kama vile umesinzia, vinakutokea vile vitu, unakula nyama, mara unacheza ngoma, mara upo kwenye mibuyu mirefu, mara upo kwenye mkusanyiko wa watu, yani nusu kama upo kwenye ndoto, nusu kama vile mzima. Inakwenda inakwenda, nusu siku itakujia ndoto ya mkanganyiko, kama vile utaumwe unajishangaa, je, ile nilichokiota kile nimeota au nilikuwa kweli? Hujijui. Hatima ya siku sasa wanakufungua lile pazia, wanakwambia bwana, leo upo na sisi. Yani tena pale unakuwa si ndoto, unakuwa si, yani sio kama labda uko macho au umeota, unakuwa mzima mzima, ushaingia uchawini. Wanakufungua pazia, wanakwambia haya, chukua hiki, chukua kile, marufuku kusema, ole wako useme, kitakachokukuta utakipata. Sasa pale unashikwa na mkanganyiko, nikisema wananiua, nikisema watanimaliza, nisiseme. Siku ya kwanza, siku ya pili, unabaki na mkanganyiko wako. Ndugu yangu mtazamaji, director wangu ananiambia kipindi kimekwisha, muda nimeongeza dakika nyingi. Wapenzi watukufu, kwamba fuatilia vipindi vijavyo, bado tunaeleza mada nzito, mada ngumu. Je, inakuwa kuwa vipi sasa mpaka ndo ushaingia kamili? Mwisho wa siku tumeishia kwamba wanakufungua pazia, ina maana kuna dawa zao wakikupaka unakuwa uko hadhiri, unamjua huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, na wewe mwenyewe unajijua kwamba panipo na hiki ninachokifanya nakijua na hiki ninachokifanya. Hapo kuna kitu utakabidhiwa. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia vipindi vijavyo, usiache kusubscribe, kushare na kuwapa wengine ili wapate kufaidika na hivi vipindi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nasema pale nyuma ya kamera Sheikh Mungia iko vyema akisukuma gurudumu hili akihakikisha kwamba vipindi hivi vinaruka ewani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Hapa tukiwepo na quwwatur rajul kama mnavyoiona hapa, tuna hii hapa tulul umri ya kurefusha umri, tunawakumbusha kwa wale wenye kuzihitaji insha Allah taala wanaweza waka tupigia simu pia kama wanazihitaji hizo 0625 57 52 72. Tupo Ummu Shifa Chamanzi kwa Magimba. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, fuatilia kipindi kijacho. Ehe, inakuweje baada ya kushaingizwa uchawini na ushajijua hali itakuwaje siku hiyo ya kwanza kuingizwa. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.